Kumbuke tu kwamba mwaka huu kwa Afrika ni mwaka wa elimu. Tukumbuke mwaka jana tu kwenye kumbi hizi hapa, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu human capital, na human capital sehemu yake kubwa ni elimu na ujuzi. Tukumbuke kwamba mwaka juzi kulikuwa na mkutano mkubwa New York wa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali kuhusu mageuzi ya elimu duniani. Kwa hiyo mageuzi ya elimu sasa hivi ndio hoja kubwa inayozungumziwa na kila mtu na sehemu mbalimbali. Lakini muhimu sana kupata muktadha wake, the context ya mageuzi haya, ili tusije tukapoteza focus yetu. La kwanza tuangalie demografia, yani watu wetu kwa umri na mgawanyo wao. Ukiangalia Tanzania, na kwa kweli Tanzania inaakisi kile tunachokiona Afrika nzima. Kwenye sensa iliyopita, watoto wenye umri wa miaka kati ya 0 mpaka 4 ni asilimia 15.4. Wenye miaka 0 mpaka miaka 8 ni asilimia 27 katika idadi yote ya watu. Mwaka 0 mpaka 14 ni asilimia 42 na 0 mpaka 17 ni asilimia 49. Kwa vyovyote vile, vijana ndio wengi zaidi katika watu wetu na watoto ndio wengi zaidi. Kadri umri unavyoenda ndio unaona idadi inapungua kwa umri. Kwa tuna watoto wengi zaidi kuliko wazazi na tuna vichanga vingi zaidi kuliko watoto tulionao. Ndio mgawanyiko wa watu Tanzania, ni mgawanyiko wa watu Afrika. Maana yake ni kwamba Tanzania kwa mgawanyiko wa umri wa watu ni taifa la vijana, ni taifa la watu wachanga. Na Afrika kwa kigezo hicho hicho ni taifa la vijana, ni taifa la vijana wanaokua, tofauti na nchi nyingine ambapo sasa hivi zimeanza kuwa na aging population, watu ambao kwa kweli umri ni mkubwa, na baadhi ya nchi ambazo sasa hivi idadi ya watu inapungua. Kwetu sisi itazidi kuongezeka. Muda sio mrefu idadi ya watu tulionao itaongezeka mara mbili kwa Tanzania na Afrika Kusini mwa Sahara. Ziko nchi sasa hivi idadi ya watu inapungua, mume na mke wana mtoto mmoja, they don't even replace themselves. Sisi kwetu wastani bado ni watoto wanne kwenda mbele. Kwa hiyo tunajirudisha sisi wenyewe na tunaongeza na idadi inakuwa. Hilo ni swala moja kubwa muhimu la kuliangalia tunapozungumza mageuzi ya elimu. Taifa changa ambalo watoto ni wengi na vichanga ni vingi zaidi. Sasa hiyo inaweza ikawa ni baraka kubwa sana kulinganisha na wale ambao sasa hivi wanaanza. Ziko nchi moja ilikuwa na sera ya familia moja mtoto mmoja. Sasa kwa sababu ya kuwa na aging population wanaanza kuhimiza wazazi wao na watoto wengi zaidi. Ziko nchi sasa hivi zinatoa mpaka incentive kwamba ongezeni idadi ya watoto kwa sababu wanaanza kuona tishio kwamba watoto wanapungua. Kwa muktadha huo, kwa mtizamo huo, kwetu sisi ni baraka. Tunajua kwamba tutakuwa na watu wengi, tutakuwa na nguvu kazi kubwa zaidi. Lakini yako mengine mawili. Moja, ina maana fedha zinahitajika zaidi, rasilimali zinahitajika zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawahudumia vichanga, tunahudumia watoto hawa hasa katika elimu, pamoja na mambo kama afya.
hasa katika elimu. Maanake ni kwamba matumizi katika elimu lazima yaendelee kuongezeka, kwamba idadi ya shule na madarasa na walimu tulionao pamoja na upungufu uliopo, tunapokwenda mbele mahitaji yataendelea kukua. Public expenditure in education must keep increasing to cope with the demographic dynamics. Hilo moja. Kwa maana moja, pamoja na kwamba ni fursa, lakini ni fursa ambayo lazima tuwekeze. Na kuwekeza huku unaweza ukaona kama ni changamoto kwa sababu mahitaji ya rasilimali ni makubwa. Maana nyingine ya pili ni kwamba hawa watakapokuwa, watakapomaliza kusoma, watataka kujitafutia maisha, watataka kupata kipato, watataka ajira. Kama hizo ajira hazipo, kama fursa ya kupata kipato zisipokuwa sambamba na ukuaji wa idadi ya watu, ongezeko hili linakuwa ni changamoto kubwa, tena kubwa sana. Ni changamoto ambayo ni tishio, ni bomu, linaweza likasababisha sisi hata mshikamano wa kisiasa ukawa ni changamoto. Na historia imetuonyesha hapa karibuni. Yuko nchi moja Afrika, kijana akamaliza chuo kikuu, hakupata kazi, akafanya kazi ya umachinga mjini. Sasa askari wakawa wanapita pita wananyang'anya vitu kwa sababu hawataki uchafu uchafu mjini. Alivyoona hivyo akaona isiwe shida, akajimwagia nadhani petroli au mafuta ya taa, akajiwasha moto, akalipuka, na ile nchi ikalipuka na nchi jirani zikalipuka, vijana wakaingia mtaani, yakatokea mapinduzi au mageuzi ya serikali. Kuna kitu kinaitwa Gen Z. Naweka nukta. Kwa hiyo lazima tuone kwamba aina ya population tulionayo, kwamba ni taifa changa, wazee ni wachache sana, umri wa kati ni wachache lakini wengi kidogo, vijana wengi zaidi, watoto ndio wengi sana, vichanga ndio usiseme. Muda unavyokwenda, na hasa kwa sababu umri wa kuishi umeongezeka, tunamshukuru Mungu, ina maana hivi vichanga vitaishi miaka mingi kuliko wale tuliozaliwa nao sisi. Kwa hiyo tutakuwa na vijana wengi muda sio mrefu, wote wanataka fursa za ajira, wanataka kujipatia kipato. Kama uchumi usipokuwa sambamba na mahitaji haya, ongezeko la watu ambalo ni baraka litakuwa ni changamoto kubwa, na kama nilivyosema, tukumbuke historia ya muda sio mrefu sana iliyotokea. Bahati nzuri, Benki ya Dunia imefanya ukokotoaji na kuona kwamba unapoongezeka mwaka mmoja wa elimu, uwezekano wa kuongeza kipato chako unakuwa kwa 14%. Maanake ni kwamba pamoja na changamoto ya uwekezaji kwenye elimu, mahitaji yatakuwa yakiongezeka kwa sababu vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana, vijana ni wengi kuliko watu wa kati, watu wa kati ni wengi kuliko wazee. Population pyramid. Kama kweli tukiwekeza katika elimu, kunayo fursa kubwa hii ya kuhakikisha kwamba kipato cha hawa wanaokua kinakuwa kikubwa. Tatizo katika nchi yetu Tanzania na Afrika, hasa kusini mwa Sahara, Benki ya Dunia kadhalika imetengeneza index ya Human Capital Investment Score kuonyesha nchi gani zimewekeza katika rasilimali watu vizuri. Katika rasilimali watu ni elimu, hasa ujuzi, afya, lishe. Afrika kusini mwa Sahara inapata 0.4, chini ya wastani wa dunia. Kwa hiyo sisi ndio tuko nyuma kweli kweli katika kuwekeza katika rasilimali watu hapa duniani.
Kwa jina naitwa Martha Makala, mratibu wa taifa wa mtandao wa elimu Tanzania. Tunafurahi kabisa kwamba siku ya leo tumehitimisha kongamano letu la siku 3 ambapo tumekuja na Deliberations, matarajio, mipango ambayo tumejiwekea kwa nchi zote za Afrika 16 tulizoshiriki. Mojawapo ya mipango tuliyojiwekea na pia kuendelea kuongea na serikali zetu ni kuhakikisha kwamba sisi kama wadau kwanza tunachangia katika resources, rasilimali zinazohitajika kuweza kuendana na mabadiliko ya elimu pamoja na kisera yanayofanyika kwenye nchi zetu, hasa hasa tukiangazia katika ugemaji rasilimali wa ndani ili kuweza kupunguza ile gap iliyokuwepo kwa muda mrefu kwenye rasilimali za kuweza kusapoti sekta ya elimu. Lakini pia jambo lingine ambalo tumeliangazia katika siku hizi tatu ambalo tumetoka nalo tumekubaliana kama jambo la kufanyia kazi, ni kwanza tunaiomba serikali zote za Afrika ziendelee kuimarisha na kuboresha mifumo ya kuwabakiza wanafunzi wanaoonekana wana viashiria vya kudondoka shule ili waendelee kubaki shuleni na kukamilisha mzunguko wao wa masomo. Wakati huo huo wale wanafunzi ambao walidondoka nao pia kuweza kutumia namna moja au nyingine kuweza kuwarejesha shuleni na kwenye mfumo rasmi ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba ya kupata elimu. Lakini pia mambo mengine tuliyojadili na kuja na resolution ya kufanyia kazi ni elimu ujuzi. Tunaelewa kwamba kama nchi ya Tanzania tumepitia mageuzi makubwa ya kisera na kimitaala. Mojawapo ya jambo ambalo tumetoka nalo ni kusisitiza katika elimu ujuzi ili wanafunzi wanapomaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali wanakuwa wana elimu ujuzi ambao wanaweza kutumia rasilimali mbalimbali zilizoko katika mazingira yanayowazunguka kwenye jamii na kuweza kujiajiri bila tu kusubiri kuajiriwa. Lakini pia wakaendelea kuchangia pato la taifa, lakini pia wakawa ni watu wenye wasomi wenye ujuzi. Zamani tulikuwa tunaona kuna vyuo kama shule za sekondari kwa kuna Moshteki, Arusha Teki, Tanga Teki, wanafunzi wanatoka anamaliza form 4 anakuwa na ujuzi, anakuwa ni technician ambaye anaweza kaajiriwa kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa nchi yetu haya mageuzi yaliyofanyika ni mageuzi ambayo yanakwenda kusaidia pia vile vyuo vya amali, zile sekondari zilizokuwa zinatoa elimu ya amali pia zinaweza kwenda kurudishwa, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri amesema kwamba zile 9 zinarudishwa, lakini pia kuna zingine 100 zinajengwa ili kuhakikisha elimu ujuzi inakuwa ni kipaumbele katika sekta yetu ya elimu, na elimu ujuzi itakuwa katika nyanja mbalimbali ya sekondari, sekondari ya chini, sekondari ya juu mpaka vyuo vikuu. Vyuo vikuu nikimaanisha ile degree ya kwanza, ya pili mpaka PhD pia watapata hizo. Lakini mambo mengine ambayo tulijadili na tumekuja na deliberations zake ni swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa pia ni sehemu ya amali. Tumekuwa tukijifunza habari ya mmomonyoko wa ardhi tangu tukisoma zamani. Kwa hiyo hata hayo pia yataendelea, lakini pia focus yetu kubwa zaidi itakuwa kwenye amali, vocational streams. Kwa hiyo climate change itakuwa ni sehemu, mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa ni sehemu ya mambo ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi. Na sisi kama mtandao wa elimu tunaendelea kufanya kazi na serikali pamoja na wadau wengine wa elimu kuhakikisha kwamba kuna uendelevu, tunakuwa na mifumo iliyo imara, thabiti na bora ili kuweza kutoa elimu iliyo bora kwa wote, hasa tukizingatia watu wenye ulemavu, watoto wa kike, hata watoto wa kiume, kuhakikisha wote pia wanapata elimu ambayo ndio ufunguo wa maisha ya kila mtu.